Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad. Wa'tasamna billahi alfard as-samad. Wa tawakkalna ala Allah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tahassanna billahi alladhi rafa'a as-samaa bila 'amad وبسط الأرض على ماء فجمد. وتوكلنا على الله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا. واستعنا بالله الذي رزق الخلق ولم ينس أحدا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل جل جلاله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، إلى آخر الآية. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa kutuwezesha kuidiriki swala ya leo, salatul Eid, na pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufikia siku ya leo, siku ya Eid, siku ya kufurahi, kula vya halali, kuvaa vya halali. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asallaha yawmal Eid fakaannama asahu yawmal wa'id, mwenye kumwasi Allah siku ya Eid ni sawasawa na yule aliyemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Khutba yetu ya leo, saufa natakallamu haula akhiru wasaya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotuachia katika dunia hii, namna alivyoondoka katika hii dunia na wasia aliyotuachia. Imezoeleka huwa baadhi ya watu wanapokuwa kwenye sakarati mauti, basi anawaita wanaye, nyumba yangu hii, hiki achukue fulani, hiki achukue fulani. Lakini hiyo ni kwa sisi, turejee kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameondoka ondokaje katika hii dunia? Alafu tujiangalie mimi na wewe ya kwamba tutadumu katika hii dunia ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka, na wasia gani ametuachia ili tuendelee nao mpaka mwisho wa dunia. Kabla alwafati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana hajjatul wadaa. Kabla ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika hajjatul wadaa, hija ya mwisho ya kuaga. Wa baadaha nazala qaulullah azza wa jalla, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ikashushwa aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hijjatul wadaa, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, kisha wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza kwenu nyie neema kwangu, neema yangu, wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia Uislamu iwe ndio dini yenu. Fabaka Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu faqalu ma yubkika ya Aba Bakar innaha ayatu mithlu kulli ayatin nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala hadha na'yu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Iliposhushwa aya hii Abu Bakari alilia sana, wakashangaa, wakamuuliza ma yubkika ya Aba Bakar, kitu gani kinachokuuliza? Hii ni sawasawa na aya nyingine tu zinazoshuka, tena tunaambiwa Uislamu umekamilishwa, sasa mbona walia?
Akaambia hapa ndiyo inaonyesha mtume ndio anatuaga. Jawabu alilojibu, laisa ma ba'da al-kamali illa nuqsan, hakuna kinachopatikana baada ya ukamilifu isipokuwa ni upungufu. Kwa hiyo Abu Bakari akawa ndiye wa mwanzo kuelewa maksudio ya aya hii. Waada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa qabla alwafati bi 9 ayyam nazala akhiru ayat min alquran. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kurudi kabla ya kufa kwa siku 9. Ilishuka aya ya mwisho katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nafsi zitakuwa zinalipwa kwa yale waliokuwa wameyafanya katika dunia hii. Wa hum la yudhlamun, hali ya kwamba hamtakuwa ni mwenye kudhulumiwa. Kila mtu atalipwa katika kile alichokuwa amekitenda katika dunia hii. Wabada alwaza'u yadhharu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaanza kuaga umma wake, akawaambia uridu an azura shuhadaa Uhud, nataka niende nikawazuru marafiki zangu mashahidi waliokufa katika vita vya Uhud. Wa waqafa ala kuburi shuhada, akasimama katika makaburi ya mashuhadai wa Uhud. Waqala assalamu alaykum ya shuhadaa Uhud, antum sabiquna wa inna insha Allahu bikum lahiqun, wa inni insha Allahu bikum lahiq. Akawasalimia, amani iwe juu yenu enyi mashahidi wa Uhud, nyie mmetangulia na siye twaja nyuma, na mimi insha Allah ni mwenye kuungana nanyi. Wathnaa rujuihi baka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati wa kurudi Mtume sallallahu alayhi wasallam amerudi kutoka kuwasalimu, kuwaombea dua mashuhadai wa Uhud, kuwazuru, akalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu ma yubkika ya Rasulullah, kitu gani kinachokuliza ya Rasulullah? Qala ishtaktu ila ikhwani. Faqalu awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Qala la, antum ashabi, amma ikhwani faqaumun ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, nimewatamani ndugu zangu. Maswahaba wakashangaa, wanaambia alasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi sio ndugu zako? Akamwambia la, nyie sio ndugu zangu, nyie ni maswahaba wangu. Ama ndugu zangu ni wale watakaokuja kabla yangu mimi, walioniamini wakati hawajawahi kuniona, hao ndio ambao nimewatamani. Allah, Allahumma inna nas'aluka an nakuna minhum. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa hawa ambao Mtume amelia kwa kuwatamani, lau ingefika siku akawa ni mwenye kukutana nao akaonana nao. Ya Allah. Waada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kabla alwafati bi 3 ayyam, kabla ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku 3, bada alwazau yashtaddu alayhi wa kana fil baiti sayyidatu Maimuna. Maumivu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yakawa sasa yanazidi. Nyumbani alikuwa Sayyidatu Maimuna, mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala laha ijma'u zawjati, fajumi'a zawjat, kaambia wakusanye, waiteni wake zangu wote waje. Wake wote wakaitwa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ataadhanuna li an abqa fi baiti Aisha? Alianza kuuliza, jamani, aina ana ghada, kesho mimi niko wapi? Kwa maana ilikuwa ndio zamu ya kwenda kwa Bi Aisha. Alafu akawaomba, hakutumia ubabe, jamani, mnanipa ruhusa mimi takapoenda kwa Bi Aisha nibaki kule muda wangu huu nitakao kuwa naumwa? Wa qulna na'dhan laka ya Rasulullah, sasa tunakupa idhini ya Rasulullah. Wa arada an yakuma famastataa, Mtume tena anataka kusimama, ameshindwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajaa Ali ibn Abi Talib wal Fadl ibn Abbas, Akaja Ali ibn Abi Talib na Al-Fadl ibn Abbas, fahamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakharaju bi min hujrati sayyidati Maimuna ila hujrati sayyidati Aisha. Akatoka huku ameshika kwenye bega la Ali na bega la Fadl ibn Abbas, huku macho yake kaangalia chini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Faraahu sahaba fi hadhihi alhali liawwal marra, masahaba wakamwona mtume katika hali, mtume hawezi kutembea, inabidi ashikiliwe. Fabada'u sahaba bisuali bihala, madha ahalla bi rasulillah, madha ahalla bi rasulillah, mtume amepatwa na nini tena? Vipi hali ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Fatajamaa an-nasu fil masjid, watu wakakusanyika msikitini. Wamtalaa watazahama an-nas, msikiti ukajaa watu wakasongamana. Fabadaa al-araqu yatasabbabu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bighazara, mtume akawa anatokwa jasho kwa wingi sana. Faqalat sayyidati Aisha, sayyidati Aisha anasema lam ara fi hayati ahadan yatasabbab arakan mithlu hadha ash-shakl, wallahi sijawahi kuona mtu anabubujikwa na jasho katika uhai wangu kuliko hivi ninaposhuhudia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat kuntu akhudhu biyadi an-nabi wa amsahu biha wajha, nilikuwa nachukua mkono wa mtume kisha namfuta kwenye uso wake, lianna yada nabii akramu wa atyabu min yadi, kwa sababu mkono wa mtume una baraka na ni mzuri, una hadhi kuliko wa kwangu mie. Fataqulu asma'uhu yaqul la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Mtume anaanza kupata kilevi cha kifo, anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Elewa, huyu ni nabiiullah, amesamehewa madhambi yaliyopita na yajayo, tayari ashahesabiwa ni mtu wa peponi, lakini alionja ule uchungu wa umauti. Fatakulu sayyidatu Aisha fakathratu laghat ay hadithi almasjid ishfaqan ala rasulillah, watu wakawa sauti au zogo limezidi kwa mtume na msikitini kwa ajili ya kumhurumia mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, ma hadha? Faqalat ya rasulullah yakhafuna alayka, sauti unazozisikia wanakuhofia wewe ya rasulullah. Faqala ihmiluni ilaihim, naombeni nibebeni mnipeleke kwa maswahaba wangu. Hawezi kutembea tena mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa arada an yaquma fama istataa, akataka kusimama hakuweza. Fasabu alayhi bisabi qirabi min alma'i hatta yafiq, akamiminiwa maji kwa viriba saba ili aweze kupata nafuu, aweze kwenda kwa maswahaba zake. Fahumila an-nabi fasaida ala al-minbar fakanat akhiru khutbati li rasulillah, Mtume akabebwa akapanda kwenye mimbar, na hii ilikuwa ndio khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru kalimatillah, na ndio lililokuwa neno lake la mwisho. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas kaannakum takhafuna alayya. Faqalu na'am ya rasulullah, enyi watu, kana kwamba mnanihofia mimi. Wakasema na'am ya rasulullah. Faqala na mawidukum ma'i laysa dunya mawidukum ma'i inda al-hawd, kukutana nanyi sio hapa duniani tena, kukutana nanyi ni katika haudhi, katika birika lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin mal faqru akhsha alaykum, enyi watu, wallahi mal faqru akhsha alaykum, siwahofi nyie kwamba mtakuwa mafakiri, walakin akhsha ilaykum ad-dunya an tanafasuha, lakini nawahofia juu ya hii dunia msije mkaipa nafasi na akhira mkawa ni mwenye kuipa mgongo. Kama tanafasaha alladhina min qablikum fatulikakum kama ahlakatuhum, li dunia ikawa ni sababu ya kuangamizeni kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Thumma qala ayuha nnas, Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu, Allah Allah fi salati, Allah Allah fi salati, bimaana astaharithukum billahi alazim an tuhafidhu ala salat. Wa dhalla yuraddiduha, anarudia rudia, jamani jamani, na kuhusieni na kuhamasisheni juu ya sala. Mtume anaondoka, hakuna kingine anachohusia, anachokihimiza. Hajasema jamani funga, jamani hija, jamani kadha. Anasema Allah Allah fi salat, kwa sababu inna awwala ma yuhasabu bihi almar'i yawm alqiyama as-salat. Jambo la kwanza mja kuulizwa siku ya kihesabiwa siku ya kiyama ni sala. Fa in salaha salaha sairu amali, sala ikiwa ni njema imesalimika, basi na matendo mema mengine yanapita. Wa in fasadat fasada sairu amali, na ikiwa swala ni mbovu na matendo mengine ni ya kutupwa, kwa maana umekosa tiketi ya kuweza kukuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa yeyote ambaye aliyekuwa katika mwezi huu wa Ramadhani akiwa amefunga, ikiwa hakuswali, funga yake hiyo itashindwa kumsaidia vyema, kwa sababu umekosa nguzo kubwa ya dini ambayo ndiyo inayosimamisha Uislamu wako, ambao ni swala. Na hii swala yahitajika isiishie tu kwenye mwezi wa Ramadhani, bali iwe ni yenye kuendelea, kwa sababu ndiyo nguzo kubwa ya dini na ndiyo wasia wa Mtume. Anaondoka anahusia Allah Allah fi salati faradda fakana yuraddiduha, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshindwa kwenda kuwaswalisha masahaba. Anazimia mara ya kwanza, akiamka anamuuliza Bi Aisha, salla nas, hivi watu wamesali? Akambia la ya Rasulullah, wa hum yantadhiruna, hapana, wanakusubiri. Mtume anataka kuinuka, anashindwa, anazimia. Akiamka tena asalla nasi mara tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashindwa. Kisha anaambia muru Aba Bakari falyusalli binas, mwamrisheni Abu Bakari awaswalishe watu. Mtume alirudia mara ya kwanza pia tatu, Bi Aisha anamwambia Abubakari hawezi. Abubakari analia, bora ungempa Umar. Mtume alikataa. Mwisho akawafokea akamwambia, hivi nyie mnataka muwe kama watu wa Yusuf? Basi ikabidi akaambiwa Abubakari awe ni mwenye kuswalisha, kuonyesha Mtume swalla sallam alilitilia hima mpaka anazimia, akiamka anahusia juu ya swala. Anaambia jamani, nimiminieni maji angalau niweze kwenda. Anashindwa, anazimia. Lakini bado Mtume swalla sallam alikuwa ni mwenye kuhamasisha juu ya swala la swala. Thumma qala ayuha nnas ittaqullaha fi nisa usikum fi nisa'i khaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa usia, anasema muogopeni Allah kwa wanawake, muwatendee wema. Usikum fi nisa'i khairan, na kuhusieni kuwafanyia wema wanawake. Thumma qala ayuha nnas inna abdan khayyarahu Allahu baina ad-dunya wa baina ma inda fakhtara ma inda. Kuna mja mmoja Allah amemkhiarisha achukue mapambo yote ya dunia au aende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mja huyu akachagua mapambo yaliyokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yafham qasdahu hadha aljumla, hawakuweza, hakuna aliyefahamu maana ya sentensi hizi. Wakana yaksudu nafsa, alikuwa anakusudia yeye mwenyewe. Bainama sayyiduna Abu Bakar huwa alwahidu alladhi fahima hadhihi aljumla fanfajara bilbuka. Abu Bakar ndiye pekee aliyeweza kuelewa maana ya msemo huu, akaanza kulia, kububujikwa na machozi. Waqafa wanqata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasimama na akamkata Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maongezi ambayo aliyokuwa akiongea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema fadainaka biabaina, fadainaka biummahatina, fadainaka biauladina, fadainaka biazwajina, fadainaka biamwalina. Wa dhalla yuraddiduha fagharaza an-nasu ila Abu Bakr as-Siddiq kayfa yuqati'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.
Abu Bakari analia, anasema tunawatoa fidia baba yangu, natoa fidia mama, natoa fidia watoto, mali, kila kitu ninatoa fidia kwa ajili yako ya Rasulullah. Akawa anarudia rudia, watu wakamshangaa, maswahaba wenzake wakamshangaa, vipi, mbona anamkatisha Mtume sallallahu alayhi wasallama? Fa akhadha an-nabiy yudafi'u Aba Bakari qailan, Mtume akawa anamkingia kifua Abu Bakari kwa kusema, ayuha nas da'u Aba Bakar, muacheni Abu Bakar, fama minkum min ahadin kana indana min fadlin illa kafanahu bih, hakuna hata mmoja aliyekuwa kwetu sisi na fadhila na jambo alilolifanya la kheri isipokuwa alilipwa ule mchango aliofanya. Illa Abu Bakar lam astati mukafata, isipokuwa kwa yale aliyoyafanya Abu Bakar kwa Uislamu, kwa dini hii sikuweza kulipa mchango wake. Wataraktuhu mukafata wa inda Allah, nikaacha malipo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu abwabin fil masjidi tusadd illa babu Abu Bakari, milango yote ya msikitini itafungwa isipokuwa mlango wa Abu Bakari, la tusaddu abada, hautofungwa milele, hatopatikana mtu atakayekuja kuziba pengo la Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu. Kabla nuzulihi min al-minbar bada Rasul sallallahu alayhi wasallam bidu'a lilmuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaombea dua Waislamu kabla wafati, aka akhiru da'awati lah, wa qala awakumullah hafizakumullah nasarakumullah thabbatakumullah ayyadakumullah. Wa kana akhiru kalimatin qalaha kalimatun muwajjahatun ila al-umma min ala minbari qabla nuzulihi. Mtume anawaombea Mwenyezi Mungu akunusuru, akupeni nguvu, akupeni maskan. Mtume anauombea umma huu, ni miongoni mwa dua yake ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauombea dua hii umma huu, anasema ayuha nas iqra'u minni salam kullu man tabi'ani min ummati ila yaumil qiyama, enyi watu wafikishieni salamu zangu kila atakayenifuata katika umma wangu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wahumila maratan ukhra ila baitihi, kisha akachukuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara nyingine akapelekwa nyumbani mwake. Wa bainama huwa hunaka dakhala alayhi Abdurrahman ibn Abi Bakar, akaingia Abdurrahman ibn Abi Bakar, wa biyadihi siwak, mkononi mwake akiwa na mswaki. Wa dhalla an-nabi yanzuru ila siwak, Mtume akawa anauangalia ule mswaki wa Abdurrahman mtoto wa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Walakin lam yastati an yatlubahu min shiddati marad, hakuweza kuomba mswaki kulingana na shida ya maradhi aliyokuwa anayo. Bi Aisha anasema fafahimat sayyidatu Aisha min nadrati nabii, akaelewa ya kwamba mtume anakusudia nini, akaambia nikuchukulia, akasema naam, kaashiria kwa kichwa. Akauchukua mtume. Bi Aisha radhiallahu anha akawa ni mwenye kumpa mtume ili apige mswaki. Mtume hakuweza kupiga mswaki, ikabidi Bi Aisha akauchukua ule mswaki akautafuna akaulainisha, kisha akampa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akapiga mswaki. Bi Aisha anasema sijawahi kumuona mtume sasa akipiga mswaki vizuri kuliko hii aliyopiga mara yake hii ya mwisho. Waraddat nabi hatta yakuna tariyan waqalat inna akhira shay'in dakhala fi jawfi nabi huwa riki wa kana min fadli llahi alayya an jamaa baina riqi wa riqa qabla an yamut. Katika fadhila alizonijalia mie ni kwamba Allah amejalia kitu cha mwisho kuingia katika tumbo la mtume ni mate yangu, na kwa fadhila ya Allah amejalia ya kwamba mtume amekufa kwanza akiwa katika, ilikuwa ni katika siku zangu za kuja huku kwangu, lakini pia akakutanisha kati ya mate yangu na yake kabla ya kufa. Faqalat sayyidatu Aisha thumma dakhalat Fatima binti nabii sallallahu alayhi wasallama, kisha akaingia Fatima, si mwingine isipokuwa ni binti wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma dakhalat bakat, alivyoingia akalia. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Lam yastati alqiyam li'annahu kana yuqabbiluha baina ainaiha. Mtume, kwa sababu mtume hakuweza kusimama. Desturi ilikuwa mwanaye binti yake anapoingia basi alikuwa akimbusu kati ya macho yake. Sasa ameingia mtume hawezi kusimama, yupo kitandani. Kullama jaat ilayhi faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idnu minni ya Fatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona binti yake analia, akamwambia nisogelee, sogea mwanangu. Fahadathaha an-nabiy fi udhuniha fabakat akthar, akamhadithia akamnong'oneza jambo Bi Fatima, akalia zaidi kuliko kilio alichokuwa kilia. Falamma bakat qala an-nabi idnu minni ya Fatima, alipomuona analia akamwambia nisogelee ya Fatima. Fahadathaha maratan ukhra fi udhuniha fadhahikat, akamnong'oneza jambo lingine Bi Fatima akawa ni mwenye kucheka. Baada alwafat suilat madha qala laki an-nabi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa alikuambia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat falamma qalat li marratan al-awwal qalat li inni mayitu al-yawm, mara ya kwanza ile nilivolia aliniambia mwanangu, mimi ni mwenye kufa siku ya leo, sababu alikuwa analia wa karbaba wa karbaba, maumivu yaliyoje ya baba yangu. Akamwambia laisa ala abika karbe baada hadha al-yawm, baba yako hana maumivu tena baada ya siku ya leo. Tayari alishajua kwamba ni mwenye kuondoka. Akasema fabakaitu, nikalia kutokana na mapenzi niliyokuwa nayo kwa baba yangu, kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma wajadatni bakia, aliponikuta ninalia, qala anta awwalu ahli lihaqan bi, akanong'oneza tena akaambia wewe ni wa kwanza katika watu wangu kunifata peponi. Fadhahiktu, nikawa ni mwenye kucheka. Ingelikuwa ni mimi na wewe, baba yako yupo kwenye sakaratul mauti, alafu anakuambia nikishakufa wewe ndio unafata, usingecheka hapo, ndio kilio kingezidi, kwa sababu wajua mimi nakufa. Lakini huyu anacheka, ili limemfurahisha kuona ya kwamba kumbe bado muda kidogo ninamfata baba yangu. Na kweli baada ya kufariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Fatuma alianzwa na maradhi. Baada ya miezi 6 tu akawa ni mwenye kumfata baba yake. Faqalat sayyidatu Aisha, akasema Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, akhriju kullu man indi fil bait, watoeni wote waliokuwa ndani mwangu, kwa maana hata mwanaye atolewe, nani atolewe, abaki na mkewe Aisha tu. Kabidi wakatoka, hakutaka washuhudie kuondoka kwake mtu mwingine, akabaki yeye na mkewe Bi Aisha. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idnu minni ya Aisha, nisogelee Bi Aisha. Fanama an-nabiy ala sadri zawjati, Mtume akalala kifuani kwa mkewe. Yarfa'u yadahu ila samai wa yaqul, hali ya kwamba amenyanyua mkono wake mbinguni akisema, bali rafiqil a'la, bali rafiqil a'la, bali rafiki aliye juu, bali rafiki aliye juu. Taqulu sayyidatu Aisha, anasema Bi Aisha, fa'ariftu annahu yukhayyar, nikajua hapa mtume anahiarishwa. Wadakhala sayyiduna Jibril alayhi salam, akaingia muda huo sayyiduna Jibril alayhi salam. Waqala ya Rasul Allah malakul maut bilbab, ya Rasul Allah malakul maut yuko mlangoni, yasta'dhinuka an yadkhula, anaomba idhini aweze kuingia. Wa masta'dhana min ahadin min qablika, desturi yake hajawahi kuomba idhini kwa mtu yoyote isipokuwa kwako wewe ya Rasulullah. Waqala an-nabi idhan lahu ya Jibril, Mpe idhini aingie ya Jibril. Wadakhala malakul maut, akaingia malakul maut. Waqala assalamu alayka ya rasul Allah, arsalani Allah an yukhayyiruka baina albaqa fi dunya wa baina an talhaqa billah. Allah amenituma kwako, anakupa khiari. Je, unataka kubaki katika hii dunia au unataka kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali rafiqil a'la, bali rafiqil a'la, mimi namchagua rafiki yangu aliyekuwa juu. Wa waqafa malakul maut inda ra'si an-nabiy, kasimama malakul maut kichwani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqala ayatuha ruhu tayyiba, ruhu Muhammad ibn Abdullah, ukhruji ila ridha min Allah war-ridwan wa rabbu ghairi wa rabbu radin ghairu ghadban. Malakul maut anasema, ewe roho nzuri, roho ya Muhammad ibn Abdullah, toka katika ridhaa ya Allah, hali ya kwamba umeridhiwa, wa rabbu radhin ghairu ghadban, hali ya kwamba Allah amekuridhia hajakuchukia. Faqalat sayyidatu Aisha, akasema sayyidatu Aisha, fasaqata yadu nabii wa thaqula ra'su ala sadri, mkono wa mtume ukadondoka, kichwa chake kikawa kizito kifuani mwake, kifuani mwangu. Faariftu annahu qad mat, nikatambua ya kwamba sasa ashaondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam adri ma af'al fama kana minni ghairu an kharajtu, nikatambua ya kwamba Mtume sallallahu amekufa. Nilichofanya sikuwa na jingine, sikujua nifanye nini isipokuwa nikatoka katika chumba ambacho sehemu ambapo wako maswahaba wanaume. Wafatahtu baba alladhi yutilu ala arrijali fi almasjid wa aqul mata rasulullah, mata rasulullah. Nikawa nawaambia huku nalia, amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekufa Mtume. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Taqulu sayyidatu Aisha, wanfajara almasjid bilbukaa, msikiti ukawa wote ni kini vilio, kila mtu analia. Wa hadha Ali ibn Abi Talib fa idha falam yastati an yataharrak, ukimwangalia Ali hawezi hata kunyanyua mguu wala mkono. Wa hadha Uthman ibn Affan kasabi yukhadhu biyadihi yamlatan wa yasrakh, ukiangalia huku Uthmani kama mtoto mdogo amenyanyua mikono huku analia, anapiga mayowe. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa yaqul, kisha anasema ukimwangalia Umar ibn al-Khattab, fa idha huwa yarfa'u sayfahu wa yaqul man qala annahu qad mat, nani anayesema mtume amekufa? Man qala annahu qad mata qata'tu ra'sahu, anayesema mtume kafa nitakata kichwa chake. Innahu dhahaba liliqa'i rabbi kama dhahaba Musa liliqa'i rabbi, haika yeye hajafa, ameenda kwa Mola wake kama Musa alivyoweza kwenda kwa Mola wake siku 40 na akawa ni mwenye kurudi. Wasayaudu, na atarudi. Wasaqtulu man qala annahu qad mata, na nitamua, nitamkata kichwa yule ambaye kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa. Amma athbatu nas fakana Abu Bakar, Ama mwenye kuwathibitishia juu ya tukio hili si mwingineo isipokuwa ni Abu Bakar. Dakhala ala nabii sallallahu alayhi wasallam wahtadanahu, kaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtamamisha, akambusu. Wakala wa khalila wa khalila wa safiya wa habiba wa nabia, rafiki yangu, kipenzi changu, nabii wangu. Waqabbala an-nabii, akambusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umekuwa mzuri ya Rasulullah ulivyokuwa hai na ulivyokuwa umekufa. Thumma kharaja waqal, kisha akatoka akasema, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan kadimat. Jamani, yeye aliyekuwa akimwabudu Muhammad asiyatambue ya kwamba Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allah, na aliyekuwa akimwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, basi Allah hafi, yeye yu hai milele, ibada yake iendelee. Thumma qal wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Atakayerudi nyuma kwa sababu mtume amekufa hamdhuru Allah na chochote, na Allah atakuwa ni mwenye kuwalipa wale watakaokuwa wanamshukuru. Na siku ya leo tuyasema maneno haya kama alivyosema Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana kad intaha, aliyekuwa na yabudu Ramadhani ibada yake kuswali na matendo mengine, ikiwa alikuwa anafanya kwa ajili ya Ramadhani, basi Mungu wake Ramadhani ashaondoka, ibada yake basi, kwa sababu Mungu wake ashaondoka. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun daimun la yamut, na aliyekuwa anamwabudu Allah basi atambue Allah yu hai milele na hafi. Alipoisoma aya hii, fasaqata saifu min yadi Umar, Umar panga likadondoka, Umar ikadondoka, hajiwezi. Anasema kana kwamba hii aya ndiyo ninaisikia leo, kana kwamba haijawahi kushushwa, namna watu walivyokuwa wamehamaki, wamechanganyikiwa. Anasema Sayyiduna Umar bin Khattab, iliposomwa wa kharajtu wa ariftu annahu qad mata wa kharajtu ajri abhathu almakan ajlisu wahdi liabki wahdi, nikatoka nitafute sehemu nitakayokaa peke yangu nilie peke yangu. Wadufina nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha kazi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla ya kufika huko, kabla hajazikwa huko, anasema Sayyiduna Anas bin Malik, hakuna siku niliyoona dunia imejaa nuru kuliko siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, na hakuna siku niliyoona dunia imejaa kiza isipokuwa siku aliyofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja alichanganyikiwa, alikuwa hajui afanye nini, mpaka binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, atabati anfusukum an tahthu turaba ala wajhi nabii sallallahu alayhi wasallam, hivi imekupendezeni mumwagie uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mumwagie mchanga? Kila mmoja akachanganyikiwa kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ana mutaakidu anna ayunakum mubtalatun bidumu' wa qulubukum ishtaqat linnabi sallallahu alayhi wasallam, walakin maw'idukum jami'a 'inda al-hawd wa laysa ad-dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufariki Yafanyika maandalizi ya kuzikwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kina Ali, kina Fadhl ibn Abbas na wenzake wakawa wanasimamia zoezi la kumuosha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walakin wakakhtalifiana, wakasema anujarridu rasulallahi kama nujarridu mautana am la. Hivyo wakati wa kumosha mtume naye tumvue nguo kama tunavyovua maiti zetu au la? Fa alqa Allahu ilaihim an-naum, Allah akawapa usingizi. Hakuna kilichowaamsha isipokuwa sautan yunadi fi hujurati nabawiyya an ghasilu rasulallahi fi thiyabihi wala tujarridu. Wanasikia sauti, hawaoni nani anayesema ya kwamba muosheni mtume katika nguo yake na wala msimvue nguo yake. Ndiye yeye pekee min ahdi sayyidina Adam ila qiyami sawahidun faqat inda ghusli nazala al-amru min al-mala'i al-a'la an ghasilu rasulallahi fi thiyabi wala tujarridu. Ndiye pekee yake ambaye amri imetoka mbinguni ya kwamba azikwe, aoshwe kupitia nguo zake alizokuwa amezivaa. Yaqulu al-Imam Ali wa nadhartu liajida ma yakhruju min rasulillahi kama yakhruju min al-amwat falam ara shay'a wa shamamna tiban lam nara mithlahu wa kanat al-hujra ka'annaha aw annaha tahufuha al-malaika hatta annana ma aradna an narfa udwan min a'dha'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa rufi'a ma'ana birifqin walinin wa munadina yunadina an irfiqu bi rasulillahi fa innakum satudfauna. Sayyiduna Ali anasema nikaangalia ili nione kinachotoka kwa mtume kama vinavyotoka kwa binadamu wengine wanapokuwa wanaoshwa, sikuona chochote. Tukawa tunanusa harufu nzuri hatujawahi kuipata hata siku moja, kunusa harufu nzuri iliyokuwa kama hiyo. Wakanat alhujra kaannaha au annaha ta'ufuha almalaika, chumba kilikuwa kana kwamba au kilikuwa kimejaa malaika, hata hatukutaka kunyanyua kiungo chochote cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tunakuta tayari ashanyanyuliwa birifkin, yani amekuwa ni mwepesi, tukitaka kuinua tayari ashanyanyuliwa. Na huku tunasikia sauti inatuambia fanyeni upole kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani nyie mtazikwa na nyie. Allahu akbar. Fawajadnahu tayyiban layyinan hayyan wa mayita, tukamkuta mtume ni mzuri laini alipokuwa hai na alipokuwa amekufa. Wa min shiddati rihi tayyib wa raihati zakiya irtama sayyiduna Fadl bin Abbas nasiya nafsa fi hadhihi lahza muhtadinan Rasulullah qala arihni ya Rasul Allah laqad qata'ta watini, laqad qata'ta watini bifiraqika ya Rasul Allah. Kutokana na hali aliyoikuta Sayyiduna Fadl ibn Abbas, akaisahau nafsi yake, akasema ya Rasulullah, nipumzisha ika umekata mshipa wangu wa shingoni. Kwa kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameondoka katika mazingira haya, katika dunia hii. Tujiangalie, afa imita afahumul khalidun, ikiwa mtume wewe utakufa hivi wao ndio watakaobaki? Ikiwa mtume ameondoka hivi sisi ndio tutabaki? Sasa mafunzo tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani tudumu nayo, tukitambua ya kwamba ni anna almauta yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, hayakuambia kwamba mimi nakuja muda gani. Ndiyo maana anasema mshairi mmoja, Ya kwamba alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu al faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal huta fil bahr. Cheni Allah ikiwa meghafilika, yatika min arzaqi min haythu la tadri, riziki itakujia hata kama uko wapi na kukimbilia katika hali ambayo hujui. Anayedhani riziki inapatikana kwa kuwa na miguvu mingi. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasri, wadudu wadogo dogo wana nguvu gani ya kupata riziki? Lakini riziki yao Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga. Kwa hivyo kinachotakiwa ni takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahika wa akfanu fil ghaibi tunsaj wa huwa la yadri. Vijana wangapi wangapi walikuwa wanacheka wanacheza, lakini kumbe tayari sanda zao zishashona wakati wao hawatambui. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubitat arwahuna fi lailatul qadri. Maharusi wamepambwa, kumbe tayari roho zao zishachukuliwa, lakini wao hawana habari, wamepambwa kwa ajili ya harusi, kumbe tayari muda wa kuchukuliwa roho zao ushafika. Wa kam min sahihi mata min ghairi illatin, wangapi wangapi wazima wamekufa hali ya kwamba hawaumwi. Wa kam min saqimin asha hina min adahri, na wangapi wangapi wagonjwa wameishi miaka na miaka. Faman asha alfan wa alfain fala budda min yawmi yasiru ila lahad, atakaishi ima miaka 1000 au 2000 ajue ipo siku ataingia katika mwanandani. Wala tabqi amala salihati ila ghadin la'alla ghadi ya'ti wa anta faqid, usingojeze jambo jema kulifanya ukasema nitafanya kesho, yawezekana kesho ikafika wewe haupo. Innamal mar'u fi dunya ala khatarin illam yamut fil yawma taghada, mwanadamu katika dunia hii yuko katika hatari hatari, kama si mwenye kufa leo basi ni mwenye kufa kesho. Tazawwadu min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna alayka al-layl hal ta'ishu ila al-fajri. Chukua masrufu, chukua zawadi kwa ajili ya safari yako, kwani wewe hujui pindi giza linapoingia kuna uhakika ya kwamba alfajiri utaikuta au la. Kwa hiyo tuishi katika dunia hii tukijua ya kwamba tuko safarini na muda wote sisi ni wenye kuondoka. Tusione siku hii ya Eid ni siku ya kumwasi Allah, ndio siku ya kwenda kwenye bichi na kufanya zina, kufanya machafu ya aina mbalimbali, bali tutambue ya kwamba hii siku ya leo ni ya kufurahi pamoja na familia na kula na kuvaa vya halali, sio siku ya kuvunja jungu wala ikuwa ni siku ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mafunzo tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani tuendelee nayo, tuendelee nayo mpaka itakapofika Ramadhani nyingine tena kwa ajili ya kutupa mafunzo haya. Tafakar, tanabbah. Ikiwa Mtume SAW ameondoka katika hii dunia bado ni kijana, ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii. Sasa mimi na wewe tujua kwamba na sisi ipo siku tutaondoka kama Mtume alivyoondoka. Lakini Mtume anaondoka, anatoa wosia mzito kwa umma wake, anahusia juu ya jambo zito la ibada ya swala na mambo mengine mliyoyasikia. Je, mimi na wewe tukifa tutakuwa tumeondoka tukiwa tumeacha wosia gani kwa ajili ya vizazi vyetu? Inna khairal kalami ma qalla wa dalla, bora maneno yakawa ni machache yenye kueleweka. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki atujalie kuifuata, na atuonyeshe batili atujalie kuiepuka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ja'al awwala hadha al-yawmi salaha wa awsatahu falaha wa akhirahu najaha. Nas'aluka darajati al-ula min al-jannati amin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya badi'a samawati wal ardi Ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa anta birahmatika nastaghith, aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك ميتة الحسنة. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.